Wapendwa mabibi na mabwana, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 27 24. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 27 na mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi: na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Semeni amina. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Mabibi na mabwana, kama kuna laana hapa duniani ni ile laana ya kumpiga mwenzako kwa siri. Na nimeona katika maisha ya watu walio wengi unaumia sana, na Waswahili wana msemo maarufu unasema, kikulacho kiko nguoni mwako. Ni methali ya kawaida ya Kiswahili, kikulacho kiko nguoni mwako. Lakini mpaka uje kujua the source of your crisis, yani chanzo cha msukosuko kazini, chanzo cha msukosuko kwenye familia, chanzo cha msukosuko kwenye maisha yako ya kawaida. Wakati mwingine inaweza ikatumia some years, lakini unakuta mtu aliye karibu na wewe ndiye anayekupiga kwa siri. Na kuna mabingwa hapa duniani wa watu wanaojua kukupiga kwa siri. Unashangaa tu kisirani hiki kikiisha kimeanza kingine, kikiisha kimeanza kingine. Lakini kumbe ni mtu ambaye anaweza kufika pia na akakuuliza unajisikiaje, una hali gani, unaendeleaje, ili ajue hapo alipokufikisha aongezeje. Yuko jirani na wewe. Kumpinga mtu kwa siri, kumpiga mtu kwa siri, ndicho alichokifanya Daudi. Akaandika waraka wa mauti, akampa yule askari wake Uria, akamwambia nenda kampe mkuu wa majeshi na mkuu wa kikosi kule jeshini. Na alipofika huko Moabu akampa barua imeandikwa, mweke Uria mbele ili auawe, apigwe, akafe. Na mtu amebeba mauti yake mkononi mwake, anasafiri na ameibeba kama waraka kutoka kwa mfalme. Nyaraka ngapi za siri ambazo mtu anaandikiwa, mtu anapewa, unaenda mbele ya mtu unalalamika, unamwambia naomba unisaidie. Utakapokwenda kwenye hicho kikao, unajua kuna kikao mnaenda cha kunijadili, mimi sitaingia kwenye hicho kikao, lakini naomba unisaidie, naomba unitetee kabisa. Unaomba, unafunga na safari, au unapiga simu, unatuma na email, unaomba msaada, kumbe yeye ndiyo source, yaani yeye ndiye chachu, na akifika anakumaliza vilivyo, na akirudi anakwambia nimejitahidi sana kukutetea, jambo lako linaenda vizuri, lakini amesha kumaliza. Hawa ndio watu tunaokaa nao. Dhambi hiyo ni mbaya. Bwana Mungu ameamuru laana na watu wote duniani waitikie, waseme amina. Hebu rudisha ule mstari pale nikusomee tena kwa mara nyingine. Kuna laana ambazo zipo kwenye Biblia, lakini kwa hii Biblia imesema na watu wote waseme amina. Yaani dunia nzima iseme amina, kwamba kulaaniwa na ulaaniwe. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. That is Bible. Unamwangalia mtu anavyofadhaika, lakini unajua wewe ndio sosi, na jioni au usiku utakwenda kwenye kikao cha siri cha kuendelea kumwangamiza. Umesababisha taasisi inateseka, umesababisha na nchi inateseka, umesababisha ukoo na familia na boma linateseka. Lakini unaona wanavyoteseka na unajua kwamba baadaye nitakwenda tena kwenye kikao cha siri, kiwe cha kichawi, kiwe cha kiganga, kiwe cha kizandiki, kiwe kikao chochote, lakini unajua siri inayotaabisha watu, siri inayoua mpaka vifo vya halaiki, Vifo vya halaiki vinatokea katika jamii, katika nchi, kwa sababu siri. Huyo mtu amelaaniwa, na watu wote waseme amina. Amelaaniwa mtu yule ampigae mwenzake kwa siri. Nisikilize, nilikuwa Marekani miaka nafikiri 7 au 5 iliyopita, na nikawa kwenye state moja wapo nisihitaji. Akaja mama mmoja kwenye huduma ya maombi na maombezi. Ameletwa na wheelchair, ameparalyze, lakini yuko pale kwa kazi za kidiplomati. Ni mwanadiplomasia, ni miongoni mwa, nafikiri anafanya kazi ubalozini au ni balozi, lakini wa nchi za Afrika ya Kati, huko Senegal nafikiri. Sasa nikazungumza naye, ananiambia, mchungaji, mimi nimeparalyze, sikuwa hivi, ni afisa kweli, nimefanya kazi nyingi za serikali, nimekuwa UN, nimefanya kazi nyingi, lakini leo niko kwenye wheelchair hapa, nimewekwa na mikono ya watu. Namuuliza ni nini? Ananiambia, mimi nilikuwa nina mume wa ndoa, tukaishi, lakini sikujaliwa uzazi wa haraka. Ndoa yangu ilikaa kama miaka 20 bila mtoto. Kwa hiyo baadaye kwenye miaka karibu baada ya miaka 20 Mungu akaja akanijalia nikaconceive. Baada ya miaka 23 ya ndoa ndio napata kuconceive. Nikaenda kwenye kliniki moja nzuri, hospitali ambayo ni executive private first track. Wakati huo bado niko kwenye nchi yangu na kufanya kazi, lakini niko kwenye nchi yangu. Kwa hiyo mume wangu akanipeleka kwenye ile hospitali, nikapokelewa na nesi mmoja kwenye ile hospitali kwa shangwe kubwa. Nilikuwa na shida ya complication, kwa hiyo nililazwa kwa muda mrefu. Huyo nesi alikuwa ndio ananihudumia kwenye rumu yangu. Ni zile hospitali ambazo ni 5 star, yani ni rumu unapewa na nesi anakuhudumia na daktari hivyo. Lakini nilikuwa najaribu kuprotect mwanangu aishi. Lakini baada ya miezi 9 ya taabu nilijifungua kwa operation, lakini mtoto wangu alikaa siku 3 tu na alifariki. Nilienda kuoga, nimerudi, mtoto amekufa, nikabakia kushangaa. Lakini baada ya hapo, na alifia nikiwa kule kule hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo nilirudi nikamwambia Mungu asante, nikaendelea na maisha yangu. Miaka 10 baadaye nikawa nimeshaondoka nchini, nimekuja huku, lakini miaka 10 baadaye nikarudi nyumbani wakati wa Christmas. Na wakati ule wa Christmas nilipofika ndiko kulikotokea balaa. Kwanza nesi aliyenihudumia, nilishtuka kufika nyumbani wakati wa Christmas, nikamuona amekuja na watoto wakubwa. Kwa hiyo mimi nagundua kwamba mume wangu alikuwa ananisaliti kwenye ndoa, na yule nesi alikuwa ni mke wake, na walikuwa wana watoto 5. Kwa hiyo yule mama ananiuguza hospitalini pale ni mke mwenza. Lakini hiyo nikaona watoto wa mume wangu wanafanana naye, wamezaliwa miaka ya nyuma, ni wakubwa. Nikajaribu kuangalia, nikasema ni kitu gani hiki, naona nini? Kwa hiyo katika maumivu haya nikajiuliza, ni huyu mwanaume ambaye mimi kwanza ndiye nina financial hapa nyumbani kwa kiwango cha juu, ndio na finance hapa, ndio nalipa bills, ninaweza kuwa ndio haya ninayapokea. Kwa hiyo alikuwa na shida ya kupokea situation kama hiyo. Lakini si hivyo. Watoto waliletwa nyumbani kwa sababu watoto walikuwa wanaanguka kifafa cha ajabu. Wote wanaanguka kifafa. Kwa hiyo baba yao ameletewa hao watoto. Na yule mama ameenda kwenye maombi, ameeleza kwamba mimi niliiba ndoa ya mtu. Akaambiwa sasa lazima utafute huyo mtu uende ukamuombe radhi na ili lazima liishe kwa mapatanisho. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya upatanisho. Lakini akamuomba yule mama ambaye sasa ni yeye hana mtoto, akamwambia naomba tuzungumze private. Akatoka pembeni akamwambia nina kitu ambacho naomba unisamehe. Mimi ndio nilimpoison mtoto wako akafa.
Yaani yule mama aliposikia hivyo, hilo neno lilipoingia kwenye masikio yake, saa hiyo yeye akaparalyze. Kwa hiyo ni problem juu ya problem. Kwa hiyo akaniambia uwezekano wa kumsamehe, nimejitahidi, lakini mchungaji, niangalie hali yangu inafanyaje. Na amekuja kwenye maombi. Nikamwambia mama, ninachokijua umeshakosa mtoto, na huyu amekuja kuungama kwako, na pengine Mungu amemsamehe uovu wake na dhambi yake, maana ni Mungu anayesamehe dhambi na kuachilia uovu. Watoto wake walipigwa wakaanguka mavifafa, wakaletwa kwa baba yao na wewe kwa ajili ya kuomba radhi. Sasa wewe unabeba kuparalyze. Ndio nakwambiaga huko duniani, ukisikia mtu akisema samehe, jitahidi kusamehe, umuulize unataka kusamehe juu ya nini? Maanake kuna vingine ni rehani ya roho. Unakaa kwenye wheelchair, unajua ni mtu fulani amenikalisha kwenye hii wheelchair, navaa pampers kwenye hii wheelchair kwa sababu ya fulani. Namna gani unaweza kumforgive, kumsamehe? Namna gani unaweza kusamehe? Ni neema ya Mungu. Kwa ilinigharimu 3 days, kwa masaa matatu matatu kila siku kuongea na yule mama, nikimwambia unapaswa kusamehe. Kamfundisha skill ya kusamehe, nikamweleza na testimony zangu pia, na mimi nimepitia mapito magumu sometimes, lakini ili maisha yawepo, you must forgive. Na kama huwezi kuforgive, huwezi kusamehe, please ignore. Dharau. Tukaenda, baada ya wiki moja yule mama aliinuka kutoka kwenye wheelchair baada ya kukubali kusamehe na akaachilia. Akaniambia, mume wangu nilimwacha kule na yule mwanamke na nikaamua kuondoka na nikaja hapa, lakini sasa I can try again, naweza kuanza tena. Baada ya hapo alienda kwenye hizo psychotherapy, na baada ya hapo amerudi ni mzima, hajambo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Na ameendelea na kazi zake na maisha mengine ameendelea. Lakini nataka niseme nini? Ni kupigwa kwa siri, namna ambavyo kuna kosti maisha ya watu. Na Biblia inasema ampigae ndugu yake au jirani yake au mwenzake kwa siri na alaaniwe, na watu wote waseme amina. Sasa nataka kumaliza kwa kusummarize hivi. Kama Waswahili wanasema kikulacho kiko nguoni mwako, usidharau. Just think this week, katika ufunuo huu, orodhesha kabisa watu ulionao, waombee kwa majina, ili Mungu pia akuonyeshe source of your crisis, msukosuko na chanzo cha msukosuko kwa maisha yako, na balaa na mkosi na kisirani cha maisha yako kinatokeaga wapi. Ukimaliza kujua, itakusaidia kukubaliana na neno la Mungu ambalo Yesu Kristo mwenyewe amesema, jihadharini na wanadamu. Utaanza kuchukua tahadhari na wanadamu. Alikuwa ni rafiki yako wa karibu, lakini mchukulie tahadhari. Ni ndugu yako wa kuzaliwa, mchukulie tahadhari. Ni bosi wako kazini, mchukulie tahadhari. Ana upako, ananena kwa lugha, ana makanzu kama ya kwangu, amevaa msalaba, mchukulie tahadhari. He is a human being, na Yesu Kristo mwenyewe amesema jihadharini na wanadamu. This is your week. Hii ndio wiki ya kwako. Na kuna watu mmeteswa na watu, na kadiri wanavyokutesa ni kadiri wanavyojisokota na wewe hivi hivi, na unashangaa hautoki kwenye hizo kisirani, hautoki kwenye huo mkosi, hautoki kwenye hiyo balaa. Kuna mabinti ambao umeachika na mvulana wa kwanza, umeachika na wa pili, umeachika na saba. Haujui kwamba anayekwenda kukusababisha kuachika ni yule best friend wako unamuitaga shosti, ambaye unamuelezaga kila kitu. Ukichumbiwa leo hata hujamalizia kusoma message umeshamfuadia. Ona mwenyewe tena, Mungu amenionekania, boksi la mchungaji Kimaro limejibu kule Kijitonyama lile pale.
Na ukimaliza unashangaa umeachwa. Anaenda mwambia unamuoa fulani, hana kizazi. Mimi nilikuwa nasoma naye, ni best friend wangu. Miaka ambayo nimekaa naye ametoa mimba 20. Utasema nini? Ukirudi umeachika. Nimeona. Na kwenye jamii ya watu, kanisani, tunza mambo yako. Ukishajua katika juma hili, ukafanya personal critical evaluation, ukishamaliza kuwajua, usijifanye umeokoka kuliko Yesu. Huyo Yesu Mwokozi wako anasema jihadharini na wanadamu. Chukua tahadhari, fanya kitu kinachoitwa personal space. Uwe na personal space. Yaani personal, ukiona haelewi nisaidie tu kuweka kwenye status yako, ataangalia kwa wakati wake. Personal space. Yeye atajua. Na mimi nakubariki asubuhi ya leo. Mungu akubariki uingiapo na utokapo, akulinde mwilini, akulinde rohoni. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo.